Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Yes, Lilepo ajiondoa Al Hilal, aitaka Dar es Salaam Young Africans. Lilepo, ukijaribu kuangalia mtazamo mkubwa hapa na pale katika shinikizo la kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria, lakini pia kuna hatihati ya kujiunga na klabu hii ya mabingwa wa kihistoria kutokana na ubora ambao Yanga wapo nao, umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, na Yanga zikiendelea kuvuma kwa kasi huku klabu yake ikiwa kama hivyo nchini Morocco, klabu ya Al Hilal. Sasa niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na nikasema kwamba lazima tuzungumze, maana tusilikalie kimya bwana, wana Richsports, Rich Media, mpate habari ambazo ni ukweli na hakika takriban 100% popote mlipo duniani, kwa sababu tumechagua na tumehakikisha kwamba tunakupa habari ambazo ni kweli na hakika takriban 100%. Sasa ngoja nikupe full package ya stories and then tutaendelea na nitazungumza mengi na nisikize kwa makini. Dakika 8 tu tuzungumze mengi ya haswa katika swala zima la kimichezo, na tuzungumze leo Makabi Lilepo. Wakati Yanga ikivumishwa kumhitaji mshambuliaji wa Al Hilal Makabi Lilepo, mwenyewe ameshtuka baada ya kujiondoa kwenye kambi ya timu hiyo akishinikiza kutaka kuondoka klabuni hapo. Lilepo, unavyosoma na nipo hapo kukujuza, kwao DRC Congo jijini Kinshasa, huku taarifa za kutakiwa na Yanga zikiendelea kuvuma kwa kasi huku klabu yake ikiwa nchini Morocco. Al Hilal ishachagua kucheza mechi zake za ligi ya mabingwa nchini Morocco ikikutana na mtelemko wa kutinga hatua ya kwanza ya mtoano baada ya wapinzani wao Wau Salaa ya Sudani Kusini kujiondoa kwenye mashindano hayo. Kabla ya uamuzi huo tayari Lilepo alikuwa ameshatimka kwenye kikosi hicho akirudi kwao Kinshasa, huku mmoja wa mabosi wa klabu hiyo akiliambia Mwanaspoti kuwa mshambuliaji huyo anashinikiza uongozi kumwacha huru aondoke zake. Kwenye barua ya Lilepo ametaja kuwa sababu kubwa inamfanya kuchukua uamuzi huo ni ligi ya nchini humo kutolewa mpaka sasa, akidai hatua hiyo inampotezea kipaji chake. Ndiyo bwana. Bwana, hizo ndio habari za Makabi Lilepo kuhusu kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Na nukuu kilichozungumziwa, nisikiza kwa makini. Hii ni Rich Media, na kama bado hujasubscribe, bado hujachelewa shabiki yangu, hakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, hiyo kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nisikize kwa makini, tuende kazi na tuzungumze dakika 8 ambazo zinatupasa kuendelea kusalia ndani ya Rich Media kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Nisikize kwa makini na nukuu kilichozungumziwa. Klabu yetu bado hajajibu barua yake, lakini hapa kwenye kambi alishaondoka muda unakaribia wiki sasa, nasikia yuko Kongo akiendeleza huo mgomo, alisema bosi wa Hilal na kuongeza, ni kweli tumekutana na hiyo changamoto ya wachezaji wetu wengi bora kutaka kuondoka baada ya hali ya kule Sudani kutokaa sawa. Wapo wengine wametumia hii hali kama fursa ya kuhamia timu nyingine. Yanga inasaka mshambuliaji wa kati atakayekuja kuboresha safu yao ya ushambuliaji, huku Lilepo akiwa mmoja wa mastaa ambao wanatajwa kusakwa na mabosi wa mabingwa wa kihistoria hao wa soka la hapa Tanzania. Mapema Mwanaspoti linafahamu kuwa Yanga ilikuwa na hesabu za kumsajili Lilepo, ambapo wawili hao walikuwa wanashindana kwenye mshahara pekee. Mkongomani huyo alitaka alipe dola 14,000 kwa mwezi. Mbali na Lilepo, pia Yanga inahusishwa kupiga hesabu washambuliaji wengine wawili wazawa, George Mpole na Simonmsuva, endapo watakosa mwafaka kwa kumchukua mshambuliaji wa kigeni. Hata hivyo, Yanga kama itakubaliana na Lilepo, mtihani mkubwa utakuwa nani akatwe katika orodha ya wachezaji wao wa kigeni 12 ambao sasa kwenye timu yao ikiwa tayari wameshakamilisha idadi kamili ya kanuni kama kanuni ambazo zimewekwa na shirikisho la mpira hapa Tanzania, nikilizungumzia TFF. Sasa of course hiyo ni full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa B series kwelikweli, kuiangalia the way mitikasi ya pale mbele, nikizungumzia washambuliaji, kuna pale kuna Hafiz Konkoni kutokea Ghana, yeye kule ni top scorer, lakini pia kuna Kennedy Musonda kutokea Zambia pale Dynamo naye ashakuwa top scorer, lakini pia kijana mdogo Clement Mzize kutoka hapa Tanzania. Ndivyo ambavyo safu ya ushambuliaji haiko full package ambayo kocha Gamondi anataka, so pale mbele ndio ambapo kuna faili. Nikizungumzia upande wa mabeki wako fresh, midfielder wako fresh, of course pongezi kwao. Kuanzia upande wa washambuliaji wenyewe wako slow sana, so kunahitajika mtu ambaye atakuwa amefanya vizuri kwa kweli, na jina ambalo limetajwa ni Simon Epigon Msuva, huenda akajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. George Mpole huenda akajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Hao wote ni wazao wa hapa Tanzania. Lakini pia jina ambalo linatajwa sana katika midomo ya watu ni Makabi Lilepo, huenda akajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria kutokana na kile ambacho amekifanya na ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, na kila mtu amekuwa na ndoto ya kusema kwamba huenda akajiunga na klabu hii ya mabingwa wa kihistoria, mabingwa ambao wamefanya vizuri katika soka la hapa Tanzania, na mimi ningesema kwamba ninawapa kongole kwa sababu wamefanya makubwa kweli, na of course mengi ambayo wameyafanya yame take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa of course Makabi Lilepo akajiunga na klabu hii ya mabingwa wa kihistoria na akaenda kuweka safu za kule mbele zikae very blessed kweli kweli, kutokana na kile ambacho wamekiamini na mifumo ambayo wameitrust, na of course huenda kajiunga na italeta tija nzuri na itakuwa ni very good kweli kweli, kwa sababu ni pongezi kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria. Sasa naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Pengine Makabi Lilepo anafaa kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria au pengine ataweka safu sahihi zaidi za ushambuliaji kuweka full package na kufanya vizuri katika msimu wa 2023 2024, nikizungumzia msimu mpya, msimu ambao wenye vinjonjo vingi kweli kweli, msimu ambao wenye nyakati nzuri kweli kweli, na kila mtu amekuwa akifanya vizuri kuhakikisha kwamba lazima afanye makubwa katika msimu wa 2023 2024. Sasa kama kadangu, mtazamo ni upi? Katika upande wa comment, shabiki yangu, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich na hii ni Rich Sports. Tunazungumza michezo ama tunakuka karibu na michezo kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop.